Ilikuwa siku kama siku nyingine za kawaida. Nikiwa nazunguka zangu wodini nikihakikisha wagonjwa wote wako sawa, harufu za dawa na sauti za mashine zilizidi kusikika, huku muda unakimbia bila huruma. Uchovu nao haukuwa mbali, ukaanza kuninyemelea taratibu. Ah, muda wa kazi hauishi tu. Nikatoa simu mfukoni ili niangalie muda. He, missed call 7 na meseji juu. Udugu wangu, usisahau leo ndo jambo langu. Uwepo wako ni muhimu sana, hata ukitokea dakika za mwisho mimi nitafurahi. Du, nikijiangalia haraka siwezi kwenda namna hii. Nimevaa kikawaida sana na nyumbani siwezi kurudi, nitachelewa. Ndo hapo nikakumbuka mkoba wa mwanamke huwa una kila kitu kasoro pesa tu. Nikapekua mkoba wangu na kukutana na vitambaa viwili. Hapo nikaamua kudesign ka kitu ili nihudhurie kwenye shughuli ya shoga yangu hata kwa dakika za mwisho, si unajua tena ndo zenye faida maswala ya maakuli.